Unasema ukiruka hapo utakuwa nyoka. Ukishamwambia mtoto hivyo na anaogopa nyoka, we are leading with fear. We are teaching people to be afraid, and fear comes with so many evils. Like anakuwa mkubwa, anakuwa mwizi kwa sababu anaogopa umaskini. Like we are leading with a lot of fear na kuogopa kwa sababu niliambiwa hivi na hivi kuhusu hivi na hivi. Unaona? We shouldn't lead with fear. And I also think part of helping with that process is ukimfunza mtoto kitu akikuwa mdogo na haezi elewa, whatever measures you do so that they don't get into trouble, when they grow up to be able to understand it, give them context why ulimwambia hivi.
Ndio hiyo yes, ndio hiyo sasa, na ndio hicho kitu ambacho mimi nimekuwa natamani kukifanya hivyo. Mimi pia kwa mfano nina project nyingine nafikiria, na by the way sio naifikiria, ni project ambayo iko njiani kufanywa nyingine. Hiyo inaitwa Vikaragosi Mtaani. Vikaragosi ni project ambayo itakuwa inahusu participatory puppetry.